فيا أيها الأحبة الكرام، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله أولا، وأحثكم وإياي على طاعته وطاعة رسوله الكريم لعلكم تفلحون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kwanza na wahusieni na kukuhimizeni juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala na kutekeleza taa za Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa thalithan, inna Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yasha kayfa sha. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anachokitaka kwa sampuli anayoitaka. Thumma yastafi min khalqihi man yasha, kisha akawa ni mwenye kuteua na kuchagua kutoka kwa viumbe vyake yule ambaye kwamba anayemtaka. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu kisha akawavua baadhi kuwajalia hawa ni manabii na bora kuliko wengine. Akawaumba malaika akawavua baadhi, hawa ni bora kuliko wengine. Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nas. Allah subhanahu wa ta'ala yastafi, ay anawachagua au kuwateua kutokamana na malaika na watu, wakachaguliwa baadhi juu ya wengine. Na vile vile hii ndiyo sunna ya Allah kwa viumbe vyake. Haikuwa tu kwa manabii na malaika na wengineo, bali mpaka kwa masiku, miezi inayotupitia. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika miezi iliyochaguliwa ni 12 ndani ya mwaka, lakini ndani ya 12 hiyo tukaiteua na kuchagua miezi iliyokuwa bora kuliko mengine. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 minne tukaijalia kuwa ni bora na mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Hii miezi minne bora Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitaja katika hadithi, wa thalathun mutawaliyat, Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram. Mitatu ni yenye kufatana, Dhulqa'da, Dhulhijja. Dhulqa'da ndiyo mwezi ambao kwamba tupo saizi, tuko mwishoni wa Dhulqa'da. Dhulhijja itatujia mwezi wa Dhulhijja, kisha utakuja baada yake Muharram, na baada ya miezi kadhaa itakuja Rajab. Ikhwani fillah, hii miezi ikachaguliwa kuwa ni mitakatifu kuliko miezi mingine. Ndani ya miezi hii kuonesha utakatifu wake, kuonesha ubora na mtu kujipinda katika kutekeleza mema ndani ya miezi hii na kujizuia kwa sampuli yoyote kutotekeleza shari, kuonesha utukufu wa miezi hii, Allah subhanahu wa ta'ala ameita hurum. Wanachuoni wanaeleza ni sababu gani imeitwa hivi. Wanasema lianna Allah subhanahu wa ta'ala harrama alqitala, ameharamisha watu kupigana vita, aljihad fi hadhihi alashhur, mpaka ibada ambayo kwamba Mtume alipoulizwa, ya Rasulullah, ayu amalin afdal, kitendo gani ni bora? Akasema aljihadu fi sabilillah. Lakini ndani ya miezi kama hii Waislamu wakakatazwa wasipigane, wasifanye chochote kile, licha kupigana, mpaka mtu ndani ya masiku yaliyotajwa ambayo kwamba ni 10 tutaendea. Idha dakhala al-ashr, inapoingia siku 10, wa arada ahadukum an yudhahiya, mmoja wenu akataka kuchinja, fala, asifanye nini? Asiguse kucha yake wala ngozi, asitoe kucha.
Haifai kumwagwa damu ndani ya miezi kama hii, haifai watu kupigana, haifai. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Chochote kibaya jiweke nacho kando, sababu madhambi yake ni makubwa kuliko miezi mingine, madhambi yake ni mingi kuliko miezi mingine. Lakini pamoja na kuwa utakatifu wake, ubora wake, utukufu wake, ifikie kiwango cha jihad, Waislamu wasimamishwe ndani ya miezi hii wasipigane. Alafu unampata Muislamu pengine anampora mtu simu nje, anampiga mtu, anamuibia. Ikiwa ibada kama hii imesimamishwa kwa wale wenye kupiga vita wa Uislamu, msiwapige pia ndani ya miezi kama hii. Vipi kwa mtu ambaye kwamba ni Muislamu unamwibia simu? Vipi kwa mtu mwingine ambaye kwamba hana haki yoyote ya kumwaga damu yake? Allah akateua katika miezi akajalia minne kuwa bora, na pamoja na kuwa ni bora, ndani ya bora yakatolewa aliyokuwa bora zaidi, zikatolewa siku 10. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wal fajri wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala azim. Allah subhanahu wa ta'ala ni azim, wala yuqsimu illa bi shay'in azim. Vile vile haapi isipokuwa kwa kitu kilichokuwa adhim. Allah haapi kwa vitu porojo, Allah haapi kwa vitu duni. Kina unachoona kiapo katika Qur'an, tambua kuwa hapa ndani yake kuna utukufu wa hali ya juu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala kaapa na alfajiri, kisha akaapa na siku 10, wa layalin ashr, na masiku haya 10. Naapa juu ya masiku 10. Yana nini masiku 10 haya? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mimma rawa al-imam al-Bazzar wa hakadha Ibn Hibban, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin a'zamu 'inda Allah, hakuna masiku bora. Riwaya aliyopokea al-Bazzar anasema afdalu ayami dunya, masiku bora ya duniani. Siku zote zikusanye uziweke chini, alafu zile zilizokuwa bora min hadhihi al-ashr, hakuna masiku bora kama siku 10 hizi zinazokuja. Michana ya Ramadhan, 10 la mwisho la Ramadhan bado halijafikia 10 la kwanza la Dhulhijja. Achana na usiku wa Ramadhan. Wanachuoni wanasema michana ya Ramadhan 10 la mwisho bado haijafikia 10 la kwanza la Dhulhijja. Usiku wa Ramadhan la 10 ya mwisho ni bora kuliko usiku huu, lakini michana yake ni bora ya Dhulhijja kuliko ile ya 10 la mwisho la Ramadhan. Mtume anasema a'dhamu ayami dunya, zile zilizokuwa adhimu mno katika masiku ya duniani ni hizi ayyamul ashr min Dhulhijja. Katika riwaya nyingine anasema ma min ayamin a'dhamu inda Allah, hakuna masiku ni bora mbele ya Allah min ayyamil ashr min Dhulhijja, kuliko masiku 10 ndani ya Dhulhijja. Wingi tunakimbilia Ramadhani kukamilisha kusoma Qur'ani, kuhitimisha mara moja, mara mbili, mara tatu na zaidi. Tunasahau ndani ya siku 10 hizi ni siku zilizokuwa bora, ni siku zilizokuwa takatifu. Ibn Hajar katika Fathul Bari anasema, akizungumzia walladhi yadhhar, akizungumzia hadithi hii anasema walladhi yadhhar anna sababa imtiyazi al-ashr min Dhulhijja, na kile kilichokuwa wazi au chenye kudhihiri kuwa kuvuliwa siku 10 hizi za Dhulhijja kuwa ni bora, limakani ijtimai, kwa kule kupatikana kukusanyika ummahatul ibada fiha, kukusanyika mama za ibada ndani yake. Ndani ya siku 10 hizi ndiyo kuna ibada ya haji. Zikusanye nguzo 5 za Kiislamu, hutazipata sehemu yoyote ile isipokuwa ndani ya siku 10 hizi. Ndani ya siku 10 hizi shahada bila shaka kwa Muislamu hili ni wajibu. Pili, sala, atasali lazima sala za faradhi ndani ya siku 10 au nje, na ndani yake patapatikana sala ambayo kwamba haipatikani ndani ya mwaka isipokuwa mara mbili. Salatul Eid itapatikana ndani yake.
Vile vile kutoa nafaka, atatoa mwanadamu siku ya Idi, tutachinja, Waislamu watatoa kutokamana na mali zao walizonunua, wanyama watatoa. Vile vile itapatikana kufunga, sawaun kana yaumu Arafa am ghairuha, sawa iwe ni siku ya Arafa au nyingine, tutafunga. Vile vile baada yake itapatikana haji. Haipatikani haji isipokuwa ndani ya siku 10 hizi. Nguzo zote tano zinakusanyika ndani ya siku 10 hizi. Bali baadhi ya wanachuoni wanasema mwenye zaka za mwaka ambaye kwamba hajatoa akimbilie kutoa kipindi hichi au mwisho wa Ramadhani. Ndiyo wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah, hakuna siku zingine zozote zile kitendo chema, ibada yoyote ile Allah anaipenda mno min hadhihi al-ayyam al-ashr min Dhul-Hijja, kama ndani ya masiku haya 10. Leo tuko tarehe 27 au 26. Baada ya masiku sayudhilluna fi al-ayyam al-muqbila hilalu Dhul-Hijja bi'ashrihi al-awwal. Hizi siku zinazokuja baada ya siku mbili tatu tatujia sisi mwezi wa Dhul-Hijja, ndio ambao kwamba nauzungumzia. Zitaanza siku 10 hizi. Pambana, Mtume anasema kitendo chochote kile jema, jambo lolote lile jema linapendekeza mbele ya Allah kuliko wakati mwingine wowote ule, ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan, bado haijafikia kama kipindi cha Dhul-Hijja. Tunaopupia kukamilisha Qur'ani ndani ya Ramadhan, basi tupupie kukamilisha ndani ya siku hizi. Tupupie. Ibn Abbas, Hasan al-Basri, wote walikuwa wakihakikisha siku 10 hizi wanafunga mwanzo mpaka mwisho. Sio siku za kufungamanishwa na kufunga, lakini ni moja kati ya vitendo vyema. Leo unaweza kufunga, kesho ukatoa, ama ukafululiza kutoa siku zote, ukafululiza kufunga, ukafanya chochote kile katika jema, basi kinapendekeza mno mbele ya Mola wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, kitendo chochote chema ndani ya siku hizi 10 ni bora kuliko nje yake. Wakamuuliza masahaba, wala aljihadu fi sabilillah, mpaka mtu aliyetoka kupigana jihadi nje ya siku 10 hizi bado mwenye kufanya jema ndani yake hajamfikia yule, amempita yule anayepigana nje ya siku 10 hizi akapigana jihadi, bado hajamfikia aliyesoma Qur'ani ndani ya siku 10 hizi, hajamfikia aliyefunga ndani ya siku 10 hizi, hajamfikia aliyetoa ndani ya siku 10 hizi. Kila aliyefanya jambo jema linapendekeza mno kwa Allah kuliko wala aljihadu fi sabilillah. Qala wala aljihadu fi sabilillah, Mtume akasema hata jihad iliyopiganwa nje ya siku 10 hizi bado haijafikia anayetekeleza jema ndani ya siku 10 hizi. Ha nahnu al'an, hatujui, zimebakia siku chache, huenda baadhi yetu wakaondoka, mzungumzaji au mwenye kusikiliza. Wale watakaodiriki ni wasia, wale tutakaodiriki au watakaodiriki ni wasia. Patiliza, patiliza muda wako, patiliza kipindi kama hichi. Sasa una miaka 50, 40, 30 au 60 na zaidi, mara ngapi umepishana na siku 10 hizi? Nini ulikifanya? Ukipiga mahesabu ya Qur'an ndani ya siku 10, kabla ya sala unasoma karatasi 3, baada ya sala soma 3. Haichukui hata dakika 5, karatasi 3. Soma kabla ya sala karatasi 3, baada ya sala karatasi 3. Ndani ya siku 10 unamaliza msahafu. Ndani ya siku 10 unamaliza msahafu kutoka nyumbani tu mpaka hapa. Walillahi alhamd. Leo masimu yamejaa. Soma kupitia simu huku unakuja taratibu, unafika hapa pengine karatasi 2 ushamaliza. Unamaliza, unashindwa kuja kabla ya sala kwa dakika 5 au 10 au zaidi, ili usome tu karatasi 3 ziwe bora kuliko aliyepigana jihad fi sabilillah. Lakini wingi tunazembea, wingi tunaona ni jambo la kawaida. Fahadhihi alayam balaghat mablaghan adhima fi alqudsiyya. I wallah, haya masiku yamefikia kilele katika ubora, hakuna mfano wake ndani ya mwaka mzima. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akhi, naomba ukae. La, La, kaa chini. Wale ambao kwamba mbele yao kuna nafasi wasogee mbele. Ni makosa mtu kukata mabega ya Waislamu. Aliyechelewa asali nyuma. Ni makosa kuwaudhi Waislamu kukata mabega. Nafasi ambazo kwamba ziko, waliokaa wasogee mbele, ndugu zao wapate nafasi. Naam, ikhwani fillah, haya ni masiku bora ambayo kwamba hayana mfano wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema a'dhamu ayami dunya, ni masiku bora kati ya masiku ya duniani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna warda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ikhwani fi at-tauhid wal aqida, min fadaili hadhihi al-ayyam, katika kuonesha ubora wa masiku haya au katika yale yaliyothibiti kuonesha fadhila masiku haya, anna fiha yawmu Arafa, ndani yake kunapatikana siku ya Arafa, wa yawmun nahar, na siku ya kuchinja, wa yawmul Eid, na siku ya Idi, anna fiha yawmul hajj al-akbar, ndani yake kuna siku ya Hajjul Akbar. Arafa inapatikana ibada ya haji, inapatikana mingi sana, sana ndani yake. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Qala Ibn Abbas ayamun ma'lumat almurad hiya al-ashr min Dhil Hijja. Siku zilizotajwa hapa, wayadhkuru isma Allahi, na awe na wawe ni wenye kutaja sana jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati wa kukithirisha dhikri, adhkar. Ni wakati wa kusoma Qur'ani kwa wingi, ni wakati wa kutoa kwa wingi, ni wakati wa kuzungumza maneno mazuri kwa wingi, ni wakati wa kila sampuli la jema kulifanya kwa wingi. Aliyefunguliwa kwenye mlango wa mali akithirishe kwenye kutoa, aliyefunguliwa kwenye mlango wa elimu akithirishe kufundisha, aliyefunguliwa kwenye mlango wa siha apupie katika kufunga. Kila aliyefunguliwa kwenye mlango fulani, aliyekuwa na nafasi awe ni mwenye kusoma Qur'ani na kuleta adhkar kwa wingi. Tumesema ndani yake kuna siku ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaizungumzia siku ya Arafa. Khairu dua dua yaumi Arafa, dua iliyokuwa bora, dua iliyokuwa bora ni dua inayosomwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bora kati ya mabora yaliyozungumzwa au yaliyotajwa na mimi, Mtume anasema, na manabii waliokuwa kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua bora inapatikana vile vile ndani ya masiku 10 haya. Vile vile saumu inapatikana siku ya Arafa, na siku nyingine pia unaweza kufunga. Saumu yaumi Arafa, Mtume anasema kufunga siku ya Arafa yukaffiru sana almadhiya, inamfanyia mtu kusamehewa mwaka mzima uliotangulia madhambi yake yakasamehewa, wasana almuqbila, na mwaka unaokuja anasamehewa madhambi yaliyopita ya mwaka, na anasamehewa madhambi ambayo kwamba hajayafanya ya mwaka unayokuja kwa kufunga moja ambayo kwamba ni siku kati ya masiku 10 haya, siku ya Arafa, siku ya 9 inapatikana ndani yake saumu hii ambayo kwamba mja anafutiwa madhambi yake. Unasubiria nini Muislamu? Patiliza kipindi hiki, tumia kama fursa. Wallahi lau watafufuliwa, Ibn Hajar anasema lau watafufuliwa walioko kwenye makaburi watatamani siku za Ramadhani na zinginezo.
Ikiwa watatamani siku za Ramadhani, vipi kuhusiana siku 10 hizi ambazo kwamba anakuwa anamzidi, sio kuwa sawa, anamzidi yule ambaye kwamba alienda kupigana vita kwa kitendo chema tu kukifanya ndani ya siku 10 hizi. Tumia fursa kama hii. Ni ajabu wallah ukimuona Muislamu anaendekeza starehe. Ni ajabu wallah ukimuona Muislamu bado hajashtuka na pengine umri umesogea, habari hana, anaishi tu kama mnyama. Madamu unaenda kazini narudi, ukiwa unaweza, ikiwa unaweza, uko katika uwezo wako kuchukua leave ndani ya siku 10 hizi, basi fanya, ujihusishe na ibada pekee. Uhakikishe nimehitimisha Qur'ani mara kadhaa, nimefanya kitu mara kadhaa, nimefanya kadha wa kadha, iwe baina yako wewe na Mola wako. Ikiwa unaweza basi fanya. Haya ni masiku ambayo kwamba hayana mfano. Vile vile ndani yake kunapatikana siku ya kuchinja, siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameijalia ni zawadi kwa Waislamu wao kwa wao kupeana zawadi. Mnasubiria nini? Tunangojea nini? Siku ile unamchinjia nani? Na unachinja kwa ajili ya nini? Kuonesha utukufu wa masiku 10 haya. Tuoneshe, tudhihirishe furaha zetu kama Waislamu. Sio kuwa zikifika siku za Valentine na Krismasi unaona Waislamu wanavaa nyekundu, sijui wanaenda wapi, wanaenda mabaharini, wanaenda wapi. Njoo siku zetu sisi uangalie, Waislamu wamekuwa baridi, Waislamu ni kawaida, siku zao za furaha hawaziadhimishi kama vile wanavyoadhimisha siku ambazo kwamba sio zao. Adhimisheni siku zenu. Walikuwa wema wakiingia mpaka kwenye masoko, kina Abu Huraira na wengineo radhiyallahu anil jamii, wakipiga takbir ndani ya masoko, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wakipiga takbir na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanapokaa, wanaposimama, wanapotembea, kuanzia siku ya kwanza ya Arafa kuelekea. Fa ikhwatul akarim, hizi siku zinatujia, hizi siku ziko mbele yetu. Tufanye vyovyote vile, tuangalie jinsi gani tutazidiriki au tutazitumia fursa. Wenyewe wanasema ni golden chance, ni fursa dhahabia, fursa ambayo kwamba hujui mimi nitaipata mwaka ujao ama sitaipata. Tumezika vijana wingi na tutaendelea kuzika. Tumezika wazee wingi na tutaendelea kuzika. Ni nani baada ya wao? Ni mimi ama ni wewe? Ni nani tunaenda kumzika karibuni? Watu wanakufa ghafla kwa mishtuko, watu wanakufa kwa haraka sana. Ni nani ambaye kwamba anakuja baada ya wao? Hatujui, ikhwani fillah. Tumia fursa unapoipata, utakuja kutamani fursa. Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan, nirudishe nipate fursa walau yasira walau ndogo. Sasa wewe unapata fursa za adhim, usiwe ni mwenye kuzipoteza, usiwe ni mwenye kuziachia patupu zikawa ni zenye kuenda. Tumia fursa kama hii. Na nikimalizia kwa tambii niliyopewa, kuna baadhi ya ndugu zetu maratibu wa msikiti huu ambao kwamba mmoja yuko ICU na mwingine vile vile hali yake ni si ya kuridhisha, hali yake si ya kuridhisha. Wanaomba dua zenu, na kila unaposali unaposujudu wakumbuke ndugu zako hawa katika dua yako. Unaposali usiku vile vile waombee wengine, jamii almuslimin. Allahumma a'izz alislam walmuslimin, Allahumma a'izz alislam walmuslimin, wadammir a'daka a'da ad-din birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana, Allahumma la tada' lana maridan illa shafaitah, Allahumma la tada' lana maridan illa shafaitah, wala mayitan illa rahimtah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.